Hiyo ni video ya Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Hapo yuko na wajukuu zake akiwa anasherekea kutimiza miaka 74 ya kuzaliwa kwake. Nadhani unaona ni mtu ambaye amejawa na furaha. Nikupe historia yake kwa ufupi. Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1950 akiwa ni mtoto wa 6 katika familia ya watoto 9. Leo ametimiza umri wa miaka 74. Mstaafu Dr. Jakaya Kikwete ambaye ni baba wa watoto 8 alipata elimu ya msingi na ya kati katika shule ya Msoga na St. John Bosco Lugoba kati ya mwaka 1958 na mwaka 1965. Kisha elimu ya sekondari katika shule za Kibaha mwaka 1966 mpaka 1969 na Tanga, na baadaye alihitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1975 na kupata shahada ya uchumi. Mwaka 1976 alijiunga chuo kikuu cha maofisa wa jeshi Monduli na kutunukiwa cheo cha luteni kanali na baadaye kuwa mkufunzi mkuu wa kamisa wa siasa katika chuo hicho, ambapo pia amewahi kufanya kazi katika Chama cha Mapinduzi kwa nyadhifa mbalimbali. Mwaka 1998 aliteuliwa kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini. Kisha mwaka 1990 akachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo na kuteuliwa kuwa waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, ambapo nyadhifa nyingine alizowahi kushika ni waziri wa fedha na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kuanzia mwaka 1995 hadi 2005 kabla ya kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania mwaka 2005 hadi 2015. Happy birthday Jakaya Mrisho Kikwete.
Mwisho. Okay.